Tumsikie Jimmy ana lipi la kutuambia hii leo. Jimmy, mwenezi vipi?
Yeah. Memo, mambo.
Uko vizuri?
Bana wewe nilivyokuwa Marekani ulikuwa unanisumbua sana. Oh, mwenezi ukirudi niletee zawadi. Nimerudi na zawadi zako kimya. Nimegawa. Nimegawa Memo.
Hapo wewe.
Unajua nilikuletea nini?
Sasa mbona ukusema sasa kama zimesha
Nimegawa sababu wewe mtu ushasikia kabisa nimepost niko airport. Wewe unatakiwa ujiongeze, mtu karudi. Kumbuka walio request ni wengi.
niende airport.
Njoo airport, mwenezi yupo, mpokee. Sawa. Twende ukachukue.
Sasa kama ilikuwa special kwa mtu, kwa nini nisifike kwake?
Sasa wewe mwenyewe ukuonesha wewe utayari. Yaani ilikuwa ni special kwako. Lakini ukuonesha utayari wa kuitaka. Mimi nikajua ni utane, nimeingia hasara. Sababu kule ujue vitu ni kwa dola. Na nimekuchukua kitu cha dola 360. Ambayo hiyo ni milioni 1. Memo, ni bora ile milioni ningekuja kukukabidhi wewe.
Hiyo ilikuwa sio ya.
Na ukitoa milioni kwako manake tayari kwenye eneo la mahali ushamalizana napo.
Bwana, ile tutazungumza nje ya kamera.
Niambie.
Bwana, mko hapa KMC bwana, tuambie kitu gani ambacho kimewafanya labda mje leo hapa bwana, kwa sababu mmeshahama kule Chamazi, taarifa tumeiona, mmehamia hapa KMC, lakini mkasema mje kabla ya kuleta timu, mmekuja nyie kwanza.
Kitu cha kwanza tumekuja kufanya usafi kwenye uwanja wa KMC Complex. Huu ni uwanja ambao kwa sasa official Yanga tutautumia kama uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tuje tukague uwanja huu una usalama kiasi gani, utofauti wake ni upi kulingana na ule ambao tumetoka kule. Tukagundua huku hakuna foleni, huku kuna space, magari masaa 24. Uwanja huu ukitumia hakuna wingu ambao litatokea tu ghafla eti mara uwanjani kuwe na kiza, hakuna. Hapa tunatumia jua, umeelewa? Lakini taa hapa hakuna taa, kule taa Yanga akishambulia taa zinajifinya, Yanga akishambuliwa taa zinawaka. Kwa hiyo huku mambo hayo hakuna. Kwa hiyo hata umbali panafikika kiurahisi. Kule unaweza ukaenda mtu akasafiri hapa akaenda Morogoro na basi au na SGR akafika, wewe hujafika Chamazi. Kwa hiyo hapa ni maeneo ambayo, hapa ni eneo ambalo sisi tunaamini itakuwa ni salama. Lakini ndani tumekuta kuna vitu kidogo tumeviondoa, paka nini vilikuwepo. Waliotangulia tulikuwa nao waliona, tukaambia si mnaona vile vitu, paka uwanjani anafanya nini? Sababu hapo saizi kuna timu ina train. Huyu paka anaangalia mazoezi anafanya nini? Kwa hiyo tukamuondoa. Kwa hiyo uwanja sasa hivi ni safi salama kwa ajili ya Yanga sasa kurudi kwenye ule ufalme wake. Na ni uwanja ambao wakati tumeuchukua Prince Dube akasema mimi sasa nakwenda kuwa King of KMC Complex. Kwa hiyo Dube anakuja kuanza kufunga hapo. Dube ligi anaianzia humu ndani KMC. Na tutakachokifanya hapa, kwa sababu tumeambiwa kuna timu nyingine zina train hapa. Kwa hiyo sisi katika hizi timu zinazo train sisi tutatamani zitupishe. Hatutawafukuza, wataondoka wao kwa matokeo ambayo watayapata.
Pishe vipi? Hivi kwanza umesema mmekuja kusafisha, yaani mmekuja kufagia au kusafisha kwa namna gani?
Yaani kusafisha manake ni kuondoa nuksi, mikosi, lakini vile vile kuangalia kama kuna kitu ambacho hakihusiani na mpira kukiondoa, lakini pia na kumwaga maji ya baraka. Kwa uwanja sasa hivi uko vizuri, uko salama.
Utajuaje kama yale maji ni ya baraka? Maji yaliyomwaga. Utajuaje kama ni ya baraka?
Wataona matokeo Yanga.
Maana maji ambayo sio ya baraka ni
Kwani baraka si ni kudra za Mwenyezi Mungu ndo zinakushukia wewe, unafanikiwa kile ulichokinuia. Basi subiri, ukiona matokeo Yanga anayapata, akianza mtu kuchezea 5-3 hapo ndio utajua kumbe sasa hivi Yanga ina baraka. Kazi yetu tuliyoifanya ya kuweka uwanja safi imekamilika.
Umemzungumzia Dube kwamba anakwenda kuwa mfalme wa uwanja huu. Kule ilishindikana.
Kule sasa nimekwambia akishambulia taa zinajifinya anaona kiza.
Huku mtatumia jua sio kama
Lakini uwanjani yenyewe anaenda, wewe fikiria kutoka Avic Town mpaka Azam kule mbali, mchezaji anakuwa kashachoka kabla ya mechi. Hapa ni karibu, panafikika kirahisi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ni eneo ambalo Yanga tunakwenda sasa kuweka ile heshima ambayo wana Yanga wengi walikuwa wanaitaka. Na ndio tunakwenda kuongoza ligi tukiwa hapa, na hata ubingwa tutauchukulia tukiwa hapa.
kuna sababu nyingine labda tofauti na kuondoka kule Chamazi.
Ni hizo. Ni hizo. Ni hizo.
Ni hizo tu.
Ni hizo tu. Kuna nyingine ambazo unazijua? Babu kakwambia.
Mimi ndio nilikuwa nakuuliza sasa, labda ndio kimepelekea nyie kwamba umbali, kwamba zamani mlikuwa mjui kama ni mbali.
Ni hizo, hakuna sababu nyingine. Ni hizo ambazo tulikuwa tunavumilia, lakini tunanyanyasika. Sasa utafanyaje? Tukawa tunaitafuta sababu. Tumetafuta sababu tukagundua, kwa sababu unajua Simba alikuwa anatumia kule Azam, akatukimbia. Umeelewa? Alivyotukimbia kule tukajiuliza huyu kwa nini kakimbia huku?
Nyie mkujua.
Sio, umeelewa? Baadaye tunamsikia anachekelea. Na mwenye uwanja naye anachekelea. Tukasema mbona wameungana afu anachekelea? Afu sisi tuko hapa. Ngoja na sisi tukimbie.
Tulivyokimbia Kolo kanuna na mwenye uwanja naye kanuna, na yeye anataka kukimbia, tukajua pale kuna mazombi. Ule uwanja wa mazombi bora tu ukimbie. Kwa hiyo tumekuja hapa. Lakini wewe uwezo kukaa mbali na mshangazi wako. Mshangazi wetu yuko hapa. Sisi tunaendaje kukaa naye mbali? Hatuna kazi naye, tuna project haijaisha.
Na yeye amechukia kweli, yani nyie kuja.
Kwa anajua tunakuja kupeleka moto. Anajua. Huwezi kukaa mbali na mshangazi. Na wale ni mashangazi wetu, tukifika hapa moto ule ule. Kwa hiyo kuna mawili, either atakimbia uwanja au atacheza saa 8.
Sio kwamba matokeo ya kupoteza mechi mbili mfululizo pale Chamazi ndio yamewaondoa nyie.
Hamna, kwani sisi kupoteza tumeanza jana au juzi? Msimu ulioisha mbona tulipoteza na tukachukua ubingwa, tusingeweza kuondoka. Lakini tushaona kuna mazombi, sisi hatuwezi kukaa kwenye mazombi, tumekimbilia hapo uwanja ambao ni salama. Na mai wetu yuko hapa, kwa hiyo lazima na yeye pia tuwe naye karibu.
Hamtaki kukaa mbali na Mayulu.
Uwezo kukaa mbali na mai wako utaibiwa. Lazima ujue anakula nini, anaishi vipi. Hasa yeye akiona masimango mengi, maisha magumu, yeye ndo ataamua either aondoke au avumilie. Sisi kwetu tumeshindwa kuvumilia, tumekuja hapa. Hapa tuliona yeye yuko comfortable, na sisi tumekuja hapa hapa tuoneshane kile ambacho walikuwa wanakisema, kama kweli wao wanaweza. Tuoneshane sasa tukiwa hapa wote. Mpaka mimi nikawa nimewambia watu kama inawezekana, huu si uwanja wa manispaa. Manispaa waanzishe tournament Samia Cup.
Tuchezee hapa.
Tucheze hapa timu tatu zinazotumia uwanja. Bingwa anachukua ile kombe, alafu anayefungwa mechi nyingi anaondoka hapa, anaenda kutafuta uwanja mwingine. Tafute knockout stage ya kufukuzana.
Ya kuondoa hapa.
Ukipigwa nyingi unaondoka. Kwa hiyo kuna KMC, kuna Yanga, kuna Simba. Ukipigwa nyingi unaondoka. Ianzishwe hapa.
Lakini matarajio yenu sasa baada ya kuhamia kwenye dimba hili na timu yenu kutokana na kupoteza michezo miwili mfululizo, mnategemea nini labda, kwa sababu ndio michezo yenu yote mtacheza?
Mashabiki wetu wamefurahi kwa sababu wanaujua uwanja, tuna upepo nao. Tulianza kucheza na Makolo, Kolo Queens wale wa kike, tukawapelekea moto. Tunacheza nao Jumatano tena hapa, Kolo Queens na Yanga Princess, moto utakuwa pale pale. Kwa hiyo mashabiki wetu wanaujua uwanja, sisi tuna upepo nao. Hawana sababu ya kusema nini, wanatakiwa waje hapa watusupport. Sisi tunakwenda sasa kuchukua ufalme wetu, na nimekwambia kombe letu sisi la ligi, ubingwa wetu wa ligi tunauchukulia tukiwa hapa KMC. Mechi ya mwisho tutakuwa hapa. Kolo huyu naye atatupa, ndio maana sasa hizi wanacheka kwamba wanaongoza kwa pointi moja, si ndio? Nikasema
Na mpira mkubwa unapigwa.
pointi moja ni kwenye makaratasi. Lakini ukipiga hesabu za magazi juto, Yanga ndo anaongoza kwa pointi 2.
Magazi joto vipi?
Sasa upige wewe hesabu imekushinda.
Magazi joto mimi
Yeye anaongoza moja, si ndio? Lakini ukipiga magazi juto, Yanga ndo anaongoza kwa pointi 2. Maana tatu anazo yeye.
ndio yupo.
Yaani wewe ukichukua tatu zake, tukizichukua sisi, ukitoa moja ambayo yeye sasa hivi anayo, zinabaki 2. Alafu Azam akija hapa moto tu. Si tuko nyumbani.
Kwa hiyo mtacheza nao hapa.
Wote wanatakiwa waje hapa, wa nyumbani wote waje hapa. Sisi tunawapelekea moto.
Sio kuwapeleka kwa
Hapa ndo patamu. Hamna pa kukimbilia hapa.
na dabi mnatamani ichezeke hapa ya Simba na
Simba na Yanga hatutaki hapa. Simba na Yanga tunaweza tukampeleka tukamvusha. Tukamvusha.
peleka Mkapa.
Tukampeleka kule Zanzibar kwenda kutamu. Kule si machinjioni, kwenye ardhi ya Yanga Zanzibar. Kwa Simba na Yanga kule akiwa waliobaki wote watakiwa wafe hapa. Sababu sisi tulikuwa tunajiuliza kwa nini umoja wa timu za mikoani Tanzania UTIMITA wakija Dar es Salaam wanakuwa sio, yani wanabadilika tena shape, haiwi UTIMITA, inakuwa UTIMITA na timu mbili za hapa. Kwa nini umoja unabadilika? Tukagundua hapa kuna shida. Sasa tumewaleta huku, hakuna tagi ubavu. Huku hamna tagi ubavu. Ukitoka zako mkoani unakuja kama mkiwa hapa. Unashughulikiwa unaondoka. Na uzuri barabara hii imenyooka, unatakiwa uondokee hapa hapa urudi mkoani.
Kimaliza tu hapa mbele.
Hapa hapa.
Ukishapigwa mbele.
Hapa hapa unaondokea hapa. Na
Lolote basi ambalo unaweza kuzungumza na mashabiki wa Yanga kwa baada ya mapokezi haya makubwa. Tumeona na mashabiki wengine wamekuja hapa kwa ajili ya kufurahia hii.
hamasa. Mashabiki wa Yanga wanatakiwa wajue kwamba michezo yetu ambayo ile ni ya ligi tutachezea hapa. Uwanja ambao Yanga tuna upepo nao, tushapata sana matokeo, kwa hiyo tutakuwepo hapa na kwa mechi za kimataifa wasubiri waone utaratibu utakao tangazwa, kama tutatumia hapa, tutatumia kwa Mkapa, waje wa support timu yao. Kwa sababu mwisho wa siku Yanga lazima awe bingwa msimu huu. Ile mara 4 mfululizo, sisi nataka ile mara 5 mfululizo, mpaka uongozi wa Engineer Hersi useme sasa ni zamu yao. Unajua sisi tumeseti standard. Tuna timu ambayo Yanga ikifungwa ndo watu wanacheka. Timu zinafanya paredi kwa sababu Simba ashafungwa.
Hakuna timu iliyofanya paredi, umeelewa? Hakuna watu, yani sherehe kwa siku moja imeisha. Lakini mpaka leo Tabora wanashangilia kwa sababu wameifunga timu iliyokuwa bora, na sisi hicho kitu tunajivunia. Kama timu inaweza ikatufunga ikafanya sherehe, basi sisi tunaamini kwamba tuna timu iliyokuwa bora, kwa sababu tutashangilia kumpiga mtu ambaye ni mchovu. Umenielewa? Kwa hiyo wana Yanga watakiwa watambue kwamba timu yetu ni bora sana na imara, na sasa ndo tunakwenda kuuwasha moto ule ambao tunasemaga utatoa utoi, ndo tunakwenda kuuwashia hapa KMC.
Jimmy, kauli moja tu tumalize. Master Gamondi bado yupo sana au kuna namna?
Nimeambiwa na Ally Kamwe kwamba leo atakuwa anafanya training na wachezaji pale uwanjani, kwa hiyo mmekaribishwa saa 6 muende pale mtamuona.
Kwa hiyo ndo tutaona.
Kama yupo au hayupo utamuona, kama photocopy yake mtaiona hapo.
Kama yupo au hayupo.
Lakini naamini kabisa kwamba chochote kitakachotokea, hii na hii pia nawaambia mashabiki wa Yanga, ikitokea ameondoka ni kwa maslahi ya Yanga, ikitokea yupo ni kwa maslahi ya Yanga, kwa sababu mwisho wa siku ngozo mwenyewe kuyafanya Yanga mwisho wa siku amekuwa bingwa. Kwa hata haya Yanga atakuwa bingwa yoyote haya, lakini yuko pale anafundisha saa 6. Ndio kamuone.